Bila shaka basi baada wakati wa pita pita za kwangu asubuhi ya leo, ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu niweze kugusia tu baadhi ya maeneo ambako basi kuliva zaidi, au sio? Ambapo basi nilifika katika eneo la Makutano kule Kitale. Watu wa Kitale mpo? Watu wa KTL, eh? Kitale. Ambapo basi yasemekana kwa jamaa mmoja alilazimika kuomba msamaha kwa kuvuruga ibada akichuuza mukombero. Inasemekana kwa jamaa huyo alifika kanisani akiwa amebeba mukombero na kuanza kuwarai waumini wanunue. Na waumini walianza kupiga kelele wakimlaumu jamaa kwa kuwasumbua, na pasta alimwamuru jamaa aketi na kumkashifu kwa kugeuza kanisa kuwa soko la kufanyia biashara. Yaani umeenda ibada inaendelea, ni kama ni mkutano wa kisiasa unafikiria. Kwa hivyo unaenda pale unaanza hey, bei rahisi mukombero, bei rahisi, bei ya jioni, hey. Na saizi ibada inaendelea. Really? Kuna watu wanapeleka biashara kanisani, nyaunyo watapata. Anyway, kwa hivyo ilibidi jamaa aombe msamaha kwa kanisa kwa kufanya kitendo hicho ambacho si cha hakifai, kilileta vurugu, kikazuia ibada kuendelea vizuri. Naam, nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Kithunguini Machakos. Kithunguini Machakos pia kwenye ibada ambapo inasemekana kwamba mchungaji wa kanisa moja eneo hili ambaye anasifika sana kwa kuwa bahili alipata aibu ya mwaka mkewe alipojitoma kanisani ibada ikiendelea na kumzomea kwa kutelekeza familia yake. Mke alisema hivi, nikinukuu maneno yake, kwamba unajifanya mtakatifu ili hali tangu juzi hujanunua chakula nyumbani, kwani unafikiria tutatafuna mawe kama familia? Mama aliwika. Inaarifiwa, naam, namaliza nukuu pale. Inaarifiwa kwamba mama huyo aliendelea kumfokea pasta na kutatiza ibada kwa muda. Najiuliza, wewe buku unachunga, kwani mbona ni pesa alikosa ama ni kutelekeza tu familia? Alitelekeza familia mpaka alipokuja, mpaka ikabidi mama akuja azushe. Unajua wakati mwingine inafanya mpaka watoto na mke wako ama watoto na mume wako wanashindwa kufuata yule Mungu naye mwabudu. Kisa na maana ni tabia yako tu, unatelekeza familia. Kwa hivyo ikabidi mama apige kelele, lakini mama naye alikuwa na haki ya kuja kuharibu ibada kwa sababu ya mambo ya familia. Anyway, na angefanyaje? Hai, tafakari zaidi, semezana nami, sijui. Naam, nikitoka kule nikaenda mpaka eneo la Abosi kule Sotik. Nikafika kule Sotik eneo la Abosi ambapo basi mwanasiasa mmoja limbukeni kutoka eneo hili alipata aibu ya mwaka mkewe alipohepa bila kuandalia chai wafuasi wa jamaa huyo waliofika kwake kutangaza kuwa watamuunga mkono. Inaarifiwa kuwa makalameni na warembo waliodai ni wafuasi wa mheshimiwa walifika ghafla kwa nyumba wimbo na kuanza kuimba nyimbo wakisema kwamba wanamuunga mkono huyo jamaa. Wafuasi wanasema tutakuunga mkono. Na jamaa akamwambia mama waandalie chai. Mama akaingilia mlango wa nyuma na akapotea. Kwa nini? Na hakumwambia wageni wanakuja. Anyway, lakini ilibidi tu ahepe. Na hao ni wafuasi wa mume wake. Anyway, ndio hapo yalifanyika kule wapi? Abosi kule Sotik. Nikatoka kule basi nikaenda Kuresoi Nakuru, ambapo basi kila pia kule Kuresoi yasemekana kwamba kuna mabarobaro mmoja wa hapa waliokuwa wakifanyia mwanasiasa mmoja kampeni mtandaoni walihamia kambi tofauti walipojua kwamba mwenzio alikuwa amewatapeli. Yaani unaambia watu wakufanyia kazi mtandaoni, mtandaoni utawalipa, alafu wapatii kitu. Hiyo ni kazi bana, hiyo ni kazi ya mikono. Kwa hivyo walipe kwa kazi yao. Walipogundua wakaenda opposition. Kwa hivyo wakaenda the opposite side. Je, utafanyaje kama ni wewe? Naam. Na nikafika basi eneo la Mariga kule Baringo, kuna eneo laitwa Mariga kule Baringo, ambapo basi inasemekana kuna kiposa moja hapa hakuwa na jingine ila kuelekea kwa jirani kupata hifadhi baada ya mume wake kumlazimisha kuoga. Na habari zinasema kwamba mume wake wa kiposa huyo alikuwa akilalamikia uchafu wa kiposa huyo. Kwa hivyo alipomwambia lazima uoge, yani unaogopa kuoga mpaka unabidi uhepe uende kwa jirani juu umeogopa maji ya kuoga. Na yeye ni mke wa mtu. Ai, hizi nyumba zimeficha mambo bana. Semi kitu. Ndio katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Angekuwa ni wako ungefanyaje? Ameenda kwa jirani kutafuta hifadhi eti. Haya. Bila shaka ni kwenye pita pita za kwangu, wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea zaidi kuona mengi zaidi. Huyu hapa ni VMM kwenye pita pita za kwangu.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.